Turudi hapa Amu ambapo hii leo imeingia ni siku ya pili ya tamasha hii, na kama tulivyokujuza hapo jana ni kwamba tulishuhudia michezo ikiwa ni mashindano ya mashua, mashindano ya punda, vile vile pia wanawake walikuwa wanajitosa katika mashindano ya upishi. Lakini kwa sasa mwanahabari mwenza huyu ni pacha wangu Lofty Matambo amekita kambi upande wa pili. Pacha jamani, kunani leo nakutafuta, umeniacha, sijui ulitorokea wapi, hebu nijuze, ama Waamu wamekuiba?
Kaka, Waswahili wanasema cha kuokota si cha kuiba. Labda nimeokotwa lakini sijaibwa. Hata hivyo Amu tamu, na ndio maana nimekuja karibu na pahali palipo na angalau tamu. Lakini kabla ya kukupeleka pale kwenye utamu, pengine nikupe ratiba ya kinachoendelea siku ya leo, manake niko na shajara nzima ambayo tuko nayo. Ni kwamba leo mashindano yale ya mapishi yatakuwa yanaendelea na yameanza mwendo wa saa 4 haswa, yakiwa ni akina mama pekee, wenyewe wakaita cooking classes, wanafunzwa kupika tena baadaye waendelee kupika katika siku hii ya leo ya utamaduni huu wa Lamu. Tena baadaye kutakuwa kuna maonyesho ya vitushi na vidohodoho vyote ambavyo vinajumuisha na kuleta utamaduni wa Lamu. Kwa mfano kama nyuma yangu pale kuna mikeka, kuna vitunga pale, kuna teo pale na vifaa vinginevyo, pia kofia za miambo zimesukwa na kina mama ambao wako hapo chini ili kuweza kuonyesha umahiri wao katika kutengeneza vitu ambavyo vinasimamia na kuweka utamaduni wa pwani haswa Amu. Hicho ni kitengo kimoja siku ya leo. Baada ya hapo kutakuwa na mbio kwa siku ya pili, zile ambazo ni mbio za 3 kwa 1, wazungu wakasema triathlon. Kumbuka jana kijana Abubakar Omar alikuwa mshindi, na leo tutaangalia kutapatikana mshindi wa aina gani ama yupi mwingine. Mashindano haya yatafanyika mbele ya ukumbi ama ufuko wa maji ya Lamu, upande wangu wa kushoto, upande huu ambapo hii picha ikipenyeza kidogo utaona maboti yanajiandaa pale. Hapo ndo mashindano kwa siku ya pili ambao ni mbio za maboti ama kushindana kwa maboti. Wakitoka hapo wachukue punda wakimbie nao tena, baadaye wamalize kwa kukimbia. Hapo inahitaji pumzi, manake ukihema hema utashindwa hata kutema yanayohitajika kutemwa. Alafu tena baadaye kutakuwa na mbio za uogeleaji, itakuwa ni shughuli ya 4 siku ya leo, itaanza mwendo wa saa 8. Alafu baadaye kutakuwa na utumbuizaji na vikundi vinavyojulikana kama Lata Performances. Tena baadaye mtazamaji wangu na Frida, kutakuwa na vile vile mashindano ya majahazi. Majahazi na aina ya maboti ya kitambo ambayo yanatumia ngalawa pamoja na bendera. Manake kuna mzee Yusuf Kaimba nyimbo zile za taarabu akasema bendera ya chuma, mlingoti chuma, jahazi la chuma, je litafika? Lakini majahazi haya yanatumia ngalawa yale, mbona una mtu umewekwa, umefungwa na kitambaa alafu unapepea kwa kuendeshwa na upepo. Litakuwa shindano moja safi kabisa. Alafu kutakuwa na densi za kikundi ambacho kinajulikana kama Anidani, Anidani dance. Alafu baadaye kutakuwa na mashindano ya soka, fainali ni kesho, lakini kuna vikundi zaidi ya 15. Nimezungumza na yule msimamizi wa michezo Bwana Adam, na akanielezea kwamba mbali na uogeleaji pia kutakuwa na mashindano ya soka. Mshindi atakuwa anatuzwa kesho shilingi 100,000 wale vijana ambao watakuwa wanaibuka kidedea. Tena baadaye funga kazi siku ya leo ni gavana mwenyewe Issa Timamy atakuwa anaandaa dhifa na chakula kwa ajili ya wote ambao watakuwa wamefika, wageni mashuhuri pamoja na wanahabari. Kumbuka tunamtarajia Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye ndo atakuwa mgeni mwalikwa kesho, na hii leo tayari waziri mwandamizi katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto ambaye ni Musalia Mudavadi tayari ashatua hapa. Atakuwa mwenzetu Kevin Mutai anatujuza anafanya nini upande gani. Kwa hivyo hao ndio watakuwa wanaalikwa jioni na gavana Timamy kufanya mambo kuwa mambo usiku wa leo. Nafikiri nizungumze na mama mmoja hapa kabla ya kuregesha kwako. Mama anasema hazungumzi, azungumze na huyu bwana hapa ambaye anafanya maandalizi, angalau tusikie sauti za wakazi wa huku. Watoto jameni, kando kidogo. Wasalamu alaikum bwana, hujambo?
Salamu wa barakatuh.
Aha. Naona hapa ni kwa kina mama, wewe tu ndo mume pekee, ukajipataje hapa?
Arrijalu kawamuna ala nisa, mwanaume ndio kiongozi wa wanawake.
Aha. Ehe.
Naam.
Naam. Kufikia sasa umefaidika na nini jana hadi leo?
Kufikia kwa sasa nimejifunza mengi kutoka hapa Lamu, culture yao, tamaduni zao, alhamdulillah ni watu wakarimu, japo kidogo sisi kutoka Tanzania tumetofautiana kidogo katika Rafudhi za Kiswahili.
Umetoka Tanzania kuja kuangalia utamaduni wa Amu.
Naam,
Tanzania watokea wapi? Watoka Sumbawanga, watoka Dar, watoka Morogoro, wapi?
nimetokea Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Aha. Jina lako?
Kwa majina naitwa Abu Sufiani.
Abdu Yusuf Hani, asante sana kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Wageni wa Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa jumla, mabalozi karibia 7 wanatarajiwa kufika ili kumaliza hafla hii hapo kesho, na NTV tuko kama kawaida kukupa yote yanayojiri mahali hapa. Kutoka kwangu Lofty, naregesha kwako Kichuna, pacha wangu Frida Mwaka, uendelee na taarifa kutoka Amu na kwengineko. Frida.
Naam, asante sana pacha wangu. Jamani, tunasema mashallah, ratiba hiyo imeweza kuiva ikaivika, nasi bila shaka tutajitosa ndani kwa shughuli zote, naye mtazamaji itakuwa tunakuletea mbashara kutoka runinga ya NTV.